Kaenda zilikuja zikapendwa. Leo biashara ngumu leo. Yesu na Maria jamani, hizi nenda zitatoka kweli? Kwani leo mume wangu una nini leo jamani? Eti baby, kwani leo una nini?
Nilipokuambia usubuhi vile ndi vile vile.
Lakini mume wangu, si nimekwambia usijali, hayo ni mambo ya maisha jamani, vumilia tu, Mungu ndo amepanga kifo.
Sawa, lakini mtu alikufa yule mjomba wangu alinilea mimi. Niona sasa nisipoonekana kule kumasisi kule watu wanataka kunitafasiri mimi nani? Eh? Na mimi nimekwambia kiuchumi sasa hivi ni miyumba. Uniasime hela kidogo hata 40,000 ili niende kule niende nikafike. Wewe ng'ang'ana ng'ang'ana. Eh.
Sasa mume wangu, sasa mimi nikupe hela? Mimi sina hela jamani, mimi hela sina.
Una hela wakati jana wamekuja kukupa hela hapa wenzako Lundo.
Zile mimi ni kijumbe tu nimeletea hapa jioni, wenyewe wamekuja wamechukua hela zao.
Sasa hela zile za kijumbe hayo utapata wapi ufunguo wa benki? Likawa wewe una hela. Hizo hizo za kijumbe ndio utoe. Hizo hizo.
Hizo hizo sasa wenyewe wamekuja wamechukua zote.
Mbeni walipokupa wakurudi tena kuja kuchukua.
Wenyewe wamekuja jioni wamechukua hela zao, mimi nimekuja tu, yaani nimeletea zile hela niziweke tu.
Oh, mwanamke wa Kichaga tafikiri ni wa kufuli. Tena kufuli yenyewe ulifunga ndi ufunguo hapo wakatupa.
Sasa hayo ni matusi hayo. Ukisema Wachaga hayo ni matusi hayo.
Mbeni kwa wewe linapotokea jambo mimi ninakuwa wa kwanza kuyamuka kwenda kumaliza matatizo. Wewe mbeni kunisaidia mimi utaki.
Mimi hela sina, nimekwambia hela sina.
Wewe mwanamke. Hizo hela hizo unazodunda dunda hizo. Unazosema kijumbi kijumbi. Sasa kwangu mimi unaponidokoa dokoa 200 200 ndi ukacheza huko. Leo unashinda kunisaidia.
Nakuibia hela mimi na hii biashara nani anafanya hapa?
Unasemaje?
Nani anafanya hiyo biashara hapo?
Sasa biashara hii wewe msingi umepata wapi? Wewe unasemaje? Nenda kahusiane.